Thank you, thank you. This Pastor Festus from Sirare, Tanzania, under Gospel Embassy Chapel. I serve God under Apostle Peter Murabe, and I thank God for giving me this opportunity to be alive today. This is a blessing. Na leo nina ujumbe kidogo ningependa kushare na watu wa Mungu kwa kipindi kifupi sana ambacho nitakuwa nacho hapa. Mungu amenizungumzia mambo machache tu kuhusu wanasiasa. Niwaambie kwamba Jumapili msali sana. Kama kuna mahali ulipambana na Mungu akakusaidia akakupatia kiti hicho ambacho umekalia kama msemaji wa wananchi ambao walikuchagua ukaenda mahali hapo kwenda kumtumikia, kuwatumikia, ni kwamba uwe makini sana na uwe mwangalifu sana, kwa sababu umesahau kwenda ibada, umesahau kumtumikia Mungu na uko busy na mambo yako. Tenga siku ya Jumapili kwa ajili ya ibada. Hakikisha kwenye eneo ambalo unatoka una siku ya kumwabudu Mungu, na itakuwa ni sehemu kubwa sana kwa ajili ya kuretain ushindi wako wa next term. Ninazungumza habari za upande wa Kenya, lakini pia na upande wa Tanzania, maana niko hapa mpakani. Mungu ameniweka kama the border commandant. Border commandant, nina command upande wa Kenya na command na upande wa Tanzania pia. Kwa hiyo kama uliweza kwenda kwa kanisa, God was speaking to me tonight, last night, ya kwamba wanasiasa wengi sana waliweza kwenda kwenye ibada kutafuta Mungu awafanyie wepesi wa kuchukua viti ambavyo wamekalia kwa sasa. Lakini baada wamechukua hivyo viti wakasahau ibada na wajarudi tena kushukuru Mungu, ama walisahau tena kurudi kusali. And these are very serious information to you, ya kwamba Mungu anaweza kuinua mtu, na hata tunapozungumza saa hii kuna vikao vimeanza kuendelea tayari vya kutafuta hicho kiti ambacho umekalia. Kuna watu wanakusanyika kwenye mahoteli kubwa kubwa, kuna watu wanakutana majumbani, kuna watu wanakutana mahali mbalimbali, kwenye magari, vikao havikomi kuwinda hicho kiti ambacho umekalia. Kwa hiyo ninakushauri ya kwamba ibada, kumtumikia Mungu, inaweza kuwa ni sehemu yako ya kuweza kuretain kile kitu ambacho ulitafuta, na ninaweza kukusomea kifungu kimoja hapa katika Zaburi 140. Zaburi ya 140 mstari wa kwanza. Biblia inasema, E Bwana, uniokoe na mtu mbaya, unihifadhi na mtu wa jeuri. Mstari wa pili unasema, waliwaza mabaya mioyoni mwao, kila siku huondokesha vita. Kuna watu, nasimamia huo mstari wa pili, kwamba waliwaza mabaya juu yako. Kuna watu wako mahali pasirini sana, huwezi kuwaona. Inawezekana unaendesha V8 yako, unaendesha TX yako, unaendesha Range Rover yako, unaishi kwa nyumba yako inaitwa bungalow kubwa sana, lakini haujajua ya kwamba kuna watu wanakusanyika mahali waliowaza mabaya mioyoni mwao kila siku. Biblia inasema kila siku huondokesha vita. Kuna vita inaendelea kwa kulingana na hicho kitu ya kuhusiana na hicho kiti ambacho umekalia. Na usipokuwa mtumishi wa Mungu, usipoamua kukaa katika uwepo wa Mungu saa zote na wakati wote kumtafuta Mungu, kukuwa mtu wa kusali, mtu wa kuomba, I am assuring you, you are losing the seat you have. Unapoteza mapema mapema. Kuporomosha siasa sio issue, kukua kujua siasa sio issue, lakini ni kwamba itashangaa sana kila kitu. Okay, kile kitu ambacho naweza kusema kwa upande wa Kenya ni kwamba kile kitu ambacho tuna uhakika sana 100% ya kwamba kinarudi ni kiti cha Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Ruto, ya kwamba tuna uhakika 100% kwamba anarudi kuongoza tena miaka mingine na ikiwezekana tena na mingine ili kufanya, lakini kuanzia kwa governors, senators, MPs na MCAs, endeni ibadani, enda ibadani, nenda sali Mungu, peleka watumishi wa Mungu. Kama amekutumia ujumbe, angependa umsaidie mabati ajenge kanisa, tuma, fanya kwa bidii pasipo kuchoka, na hakika utapata kumuona Mungu. Wahi ibadani mapema kuliko mtu mwingine yote. Mstari wote unasema wameona ndimi, wamenoa ndimi zao kama nyoka, sumu ya fira i chini ya midomo yao. There is a dangerous weapon in their lips ambayo inaandaliwa kukuharm. So I pray for you, my fellow friend, my MP, my governor, my senator, my MCA, wherever you are, I send this information to you ya kwamba go and worship God, whatever the area you are coming from, and God is going to rescue your seat in the name of Jesus. Upande wa Tanzania, ninaamini Mungu amempatia mama yetu Mama Samia nafasi nzuri ya kuitawala Tanzania. Nashukuru sana uongozi wa mama huyu, amekuwa wa hekima kubwa, Amekuwa ni mama ambaye amechapa kazi. Hatukuamini ya kwamba angeweza kuchapa kazi ya namna hii, lakini matendo yake na bidii imeonyesha ya kwamba anatosha, na Mungu atampatia wakati mzuri kabisa wa kuitumikia Tanzania. Lakini taarifa ndio hii, our next president, rais wetu atakayefuata baada ya Mama Samia is the bishop from Tanzania. It is somehow I can mention the name because I'm just neutral. I'm not saying he is going to hijack whatever, to do anything, but what I know by the will of God, what God has planned for Tanzania. Mungu ameipanga jambo jema sana kwa Tanzania ya kwamba Bishop Gwajima Josephat is going to be the president of this Tanzania as few days, as many years, as many, many months. Sijajua ni wakati upi. Sijajua ni kwa wakati upi, lakini as the Church of Tanzania we have a burden to pray. We have a burden to pray. Tumwombee mtumishi wa Mungu ambaye ni mbunge wa kule Kawe, Mheshimiwa Gwajima anaenda kukuwa president wa Tanzania, lakini sijajua ni mwaka upi, sijajua ni wakati upi, lakini ninaamini na ninajua ya kwamba Mungu hawezi kuzungumza neno kwa bure. Biblia inasema ya kwamba hakuna neno Mungu anaweza kulifanya au kulitenda pasipo kujulisha manabii. Kwa hiyo Mungu amefunua ya kwamba Bishop Gwajima is becoming the president of Tanzania baada ya utawala wa Mama Samia. Jina langu ninaitwa Pastor Festus, the border commandant. Karibu sana kwenye ibada zetu and God bless you. Thank you so much. Hallelujah.